Kwa nini tunaeleza mauti? Kwa sababu ulimwengu sisi wa sasa tumejisahau sana na swala zima hili la mauti. Huenda mawiki yaliyopita tukikumbushana na kutokesana kidogo vidonda, tumemzika kiongozi wetu wa hapa, lakini kama tutaulizana mmoja mmoja kwamba tumeangalia tayari kiongozi wetu tumemtanguliza mbele za haki, je, sisi tumejiandaa nini? Je, sisi tumepata mazingatio gani? Ndio nikaona niwaandalie ukumbusho unaohusiana na swala zima la mauti, kwa sababu hakika hayo mauti hata ukimbie kimbie vipi, Mungu anasema hayo mauti mtakutana nayo. Hata uwe mbabe kiasi gani, hata uwe mtu mkubwa kiasi gani, Mungu anasema fa innahu mulaqikum, hakika hayo mauti ndugu zangu mutakutana nayo. Sasa ni kuangalia, je, hayo mauti muda tutakapokutana nayo yatatukuta katika hali gani? Tumefanya amali gani ambazo kwamba zitamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio tukaona tuweze kurudishana nyuma, kukumbushana suala zima, ndugu zangu, ambalo kwamba linatukumbusha kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa yale magurio ya mwanadamu, vile viamo vya mwanadamu nafsi yake kutoka katika ulimwengu wa roho kisha kuingia katika ulimwengu mwingine ambao ni ndani ya matumbo ya wakina mama, kisha tukatoka kwenye matumbo ya kina mama tukaja kwenye ulimwengu huu wa dunia, mgongo wa dunia, kisha baada ya hapo tukarejea katika hilo tumbo la huu mgongo wa ardhi. Ni jambo gani ambalo kwamba ndugu zangu tumeliandaa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwambia kile cha kukufanya ambacho Mungu anakiangalia ili uweze katika hayo maisha ya hapo kaburini, ili uweze kufanikiwa katika maisha ya milele kwa milele, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake ameumba kiprotoko protoko. Ukiangalia Mwenyezi Mungu namna alivyoumba, ndio hata ukipiga mfano wale wa China ama wazungu wanapotengeneza magari ama Wajapani, unakuta gari linatengenezwa sehemu ndogo sana, yaani pale kiwandani panapotengeneza magari ni padogo sana, lakini gari hilo hilo linatengenezwa ndani ya muda mdogo sana, lakini yashumu maisha yanayokuja kuishi baada ya kutoka pale kiwandani lile gari, maana yake linakuja kuishi sehemu pana, linakuja kutembea sehemu kubwa. Mtu anaweza kutoka gari hapa mpaka Bukoba. Kwa hiyo yale yale ambayo kwamba wale wa China ama wazungu wanapotengeneza miundombinu yao, maana yake ni kwamba kama watalitoa gari pale kiwandani, ima gari lile wamelitoa lina tairi tatu, itakuwa ngumu sana sisi ambao kwamba tutaletewa huku kwenye matumizi tukaongeza tairi la nne, na lau kana kwamba kule kiwandani watakosea kutengeneza hiyo gari ama pikipiki ama kitu chengine, itakuwa ngumu sana katika haya maisha. Wakishalitoa pale kiwandani, itakuwa ni ngumu sana kulitengeneza, kulirekebisha kile kifaa ambacho kwamba wamekikosea. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutaka tufikirie swala zima la mauti. Ndugu zangu, namna gani tutakumbuka mauti? Kwanza ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyokuumba ndani ya tumbo la mama yako. Ndani ya tumbo umeumbwa ndani ya muda mfupi, takriban miezi 6, miezi 9.
Lakini ndani ya tumbo wewe umetengenezwa katika sehemu ambayo kwamba ni ndogo, tumbo la mama ni dogo, lakini unatolewa duniani kuja kuishi sehemu kubwa, tena uishi namna utakavyo, ule unachokitaka, ufanye unalolitaka, lakini sharti tu unatakiwa ukumbuke hayo siyo maisha unatakiwa ugure.